Sababu ukiangalia kabisa vijana wengi wa hapa kwetu Marekani kufa kwao wengi ni uzembe wao. Mimi nakwambia hilo. Wengi vijana ambao wanakufa hapa, wengi uzembe wao unachangia. Tukatae tusikatae, uzembe unachangia.
Kivipi? Mimi sijaelewa hapo.
Kwa sababu hapa Marekani kama utasikia kijana amejinyongea ndani, utasikia kijana alikufa kwa pombe, utasikia kijana alikufa kwa ajali. Ndio vifo vitatu ambao tuko navyo hapa. Ukiangalia vizuri tu, kuna kijana alikufa, tulikuta anajinyongea ndani yeye peke. Kuna kijana alikufa amefanya ajali ya gari huko. Kuna kijana alikufa sijui alikuwa analewa pombe bikaku, yani utakuta tu yuko hivyo vitu tu. Huyu kijana alikufa alikuwa waje mwenzake na pombe, mwenzake na bangi, mwenzake na dawa za kulevya. Unaona? Wachache ndo utakuta ule alikuwa na matatizo ya kiafya, lakini wengi anakufa na uzima wake vile vile biko pale. Pale utasema kuna mkono wa mtu. Kama mtu anajitundika mwenyewe kule, kuna mkono wa mtu?
Hapana.
Si uzembe wake mwenyewe. Kwa nini ajitundike? Yaani yeye ndiko na matatizo yote mdunia. Si kuna watu wana mizigo ambayo inashinda ya kwake. Kwa nini angesovu moyo wake yeye ajitundike? Hilo ni uzembe wake. Yeah. Kuna watu wanakufa kwa njia ya ajali. Kwa nini control gari yako kuona nani? Kwa nini wengine wanakufa anajua analewa na anaendesha gari. Akipata shida, shida inatokea, si uzembe wake. Lakini leo hivi kuna kijana bibi akimuita mme hawezi kuitika, lakini akuite baby unaitika.
Yeah.
Unaelewa pale?
Yeah.
Akuite mtoto, baby najua ni mtoto eh?
Yeah.
Unakubali uitwe mtoto, weka dogo, utakubali. Lakini akuite mme, hautakubali. Sasa ni vitu vinatuchanganya sasa.
Yeah.
Sasa ukatale mme, ukubali kadogo, ukubali katoto. Vinatushangaa kwa sababu vitu vingine mko mnasema mlugha yenye mjue kusema mlugha yetu. Babe ni kama mtoto.
Yeah.
Kwa nini unakubali uitwe mtoto, usiitwe mme? Sio mnadanganyana hiyo yote.
Ndio maajabu.
Yeah, ndio maana nakwambia seme ndoa zenu ni zile za tamaa, mnatamaniana. Huyu anatamani, huyu anatamani, mnafanya kitu cha kukaa pamoja. Na ndio maana akilete shida kuachana tena. Akilete shida. Unaona? Kwa sababu ni tamaa ndio inamiliki pale. Hamuna ule utayari. Hamuna nao. Kwa sababu mungekuwa nao, hawezi kubali mke kama mke akuete babe. Babe. No, mimi siwezi ita bwanangu babe. Kisha mie naye aniite babe.
Yeah, baby.
No. Hata ukiangalia wenzetu wa zamani wa kina Ibrahim hawakuitana hivyo. Mke, mme ndio walikuwa wanaitana kabla wajaza. Mke, mme. Hakuna bebe. Uta kama ni kijana na kufa wa kiume, watakuja kukamata kijana nani msichana naye huku ile enda alikuwa anatimizia ule fie ule garso tamaa zake. Ya, na hiyo vitu viko na ndo niwaambia jamani, kuna letwa huko. Kama uko na mtoto wa 13, 12, 15, oesha mapema kuliko kumuweka juu. Ukimkatalia huko kupori iko na mtu huko.
Hey, y'all, come look at this.
Asichelewe asangolonga singu ile malo twendeo, lakini male mane mama o mana sanga mtu akonjo mana sanga mtu akonda tamamo vamia, lakini bana sanga bole singo mweno msenge oyi.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? Naamini mko poa mnapotutazama. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée. Leo kwenye exclusive interview niko na mama hapa, tunataka tupige mastori kabisa kwa sababu leo ni mara ya kwanza tunafanya mahojiano. Kwa hiyo kapo hapo kutusikiliza na usikie mengi na ujifunze mengi kutoka kwa mama. Shikamoo mama.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Salama.
Habari ya familia kwa ujumla?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Maisha yako sawa? Ndio. Watazamaji wetu ni mara ya kwanza kabisa wanakuona kupitia TV yetu, labda wakufahamu kwa majina, wanaitwa nani?
Kwa majina najua ni mengi sana. Ya, kwa majina naitwa Mbuku Matenga washatengwa tale Mbukuma. Ya, ambayo liko maarufu kabisa ni Mama Christina. Ndo majina yangu.
Mama Kristina ni jina ambalo linafahamika sana, mimi binafsi nalifahamu. Na huwa una trendi kwa mambo mengi sana ambayo huwa yanasikika mitandaoni. Tuanzie hapo. Wewe unajisikia vipi kuona vile ambavyo una trendi hasa kwenye magrupu nasikiaga unatajwa sana? Kwako wewe huwa unaichukuliaje?
Naichukulia poa kwa sababu najua ni ushauri. Ya, na kipindi mtu anashauri ni lazima ajisikie vizuri kwa wale ambao watakusikia, wasipokusikia, mradi tu neno liende tu, hapo najisikia uhuru sana. Yeah.
Sawa. Tuanzie kwanza kuhusiana na siku ya leo. Leo ni siku nzuri ambayo ni ya Christmas. Una kitu gani cha kutuambia kwanza kuhusu siku ya leo?
Kwa siku ya leo kuna mambo mengi sana. Kwa sababu kwa siku ya leo kwa sisi ambao tunazoea Christmas kama Christmas, tunaita ni siku ya nguvu. Kwa sababu mwenye amezaliwa ni mfalme mwenye nguvu. Siku ya leo ni siku yenye ushauri. Kwa sababu mwenye tumeshindia leo ni mshauri wa ajabu, ndo anaitwa. Ni baba wa amani. Yaani leo ni siku yenye sijui naweza kuambia aje, leo ni siku ya amani. Kama ulikuwa na mafarakano na ndugu, familia, jamaa, amani inatawala. Kama familia ilikuwa ina nguvu, leo tunaanza kuunda nguvu upya. Ya, kama familia ilikuwa hatuna ushauri, leo tunashauriana upya. Kwa hiyo ni siku yenye inaleta power, chombo cha wazungu wanasema. Ni siku yenye nguvu sana. Ya, naipenda sana.
Sawa, tumekuona umefurahia na familia. Ni kitu kizuri ambacho mmekifanya kama familia. Lakini kuna zile familia ambazo vitu kama hivi huwa ni adimu sana kwao. Unaweza kuambia kitu gani?
Ya, kwa familia zenye hazifanye vitu kama hivi, ningeomba wajifunze kufanya hivyo, kwa sababu katika kukusanyika mna nguvu zake. Ya, na wajaribu kufanya kama hiki Mama Kristina anafanya. Siku ya leo ni siku ya kukutanana, tunashauriana, tunaleta amani, tunaleta nguvu upya. Ni kitu kizuri sana kwa wale wenye hawajui kufanya vitu kama hivyo, muvifanye.
Sawa. Nadhani hii ni fursa kubwa ambayo mimi nimepata na nitajaribu kuuliza baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu ya kukuuliza. Sawa mama, nadhani wewe ni mtu ambaye unashauri sana watu mambo mengi na kuna baadhi huwa kabisa wanakupinga. Ningetamani kujua kwa maisha ambayo tunaishi hapa Marekani, kwa Wakongomani wengi wetu tuko naishi yale maisha kama vile tuko Afrika. Kuna muda unakuta mke na mume wanapigania tu mambo ya taxi, ndoa zinaharibika, kuna wengine yani vitu vinakuwa vingi. Haya maisha ambayo tuko naishi, yani tuisha kuwa huku Marekani uzunguni, lakini bado tunaishi maisha kama yale ya Afrika. Wewe unahisi ni kwa nini watu hatubadiliki na tushafika uzunguni?
Tuongelee mke na mme, tuongelee familia mzima. Hapo ndo nataka ubalance.
Okay. Kwa sasa hivi tuzungumzie kwanza mke na mume. Inafika hatua yani tunafia vitu vya ajabu. Kuna wale ambao yani ikifika kipindi kama tunakaribia kipindi cha mataxi, unakuta mke na mume wanakuwa kwenye mafarakano makubwa kisa ile pesa tu ya taxi. Na watafiti baadhi wanasema labda ni ile tu uvivu wa kutokuwa natafuta kazi, ndio maana inafikaga tu yani watu wanakuwa wanafia hizo pesa za taxi, na zingine ndoa zinaharibika kabisa. Watu kama hao au aina ya watu kama hao unaweza kuambia kitu gani?
Ya, mimi kenye naweza kushauri kwa hiyo njia, kwanza cha kwanza, sijue kama wanandoa wanaweza kufarakana juu ya pesa ya taxi, sijue hicho. Lakini naamini wale ambao wanaishi kwa kutamaniana ndo wanafanya hilo. Kwa sababu watu wengi leo wanajiita naolewa ama naoa, lakini yani walitamaniana wakaamua tuishi pamoja. Lakini wenye walipendana na wakaoana na wakafunga ndoa, pingo la maisha yao, hawezi kufanya hivyo. Je, au wanaofanya hivyo ni wale ambao walioana, walitamaniana?
Kwa kweli ukiangalia ndoa kwa nje ni ngumu kuelewa kwamba hao walitamaniana au walioana, walipendana. Sasa hivi mimi nataka kujua kwanza hivi kuna baadhi ya ndoa kabisa zinaishi na kwa sababu tu walitamaniana kweli?
Ndiyo, kuna watu wanakubaliana tunaishi. Sababu nilikutamani na wewe ukanitamani, tunaishi, Na tunaweza kuzaa. Kuzaa kwanza sio ndoa, cha kwanza. Kuzaa ni matunda ambayo Mungu anaweka katikati yenu, lakini sio ndoa. Na kuishi ndani kama mme na mke sio ndoa kama mnavyofikiria, hapana. Tunaweza tamani, nataka niishi na Blessing, nataka niishi na Bwana Shabani, tunaweza tukaishi na Mungu akatupatie matunda yetu pale, lakini sio ndoa. Lakini naamini wale ambao walipendana na upendo wao ukajengwa na Mungu hawawezi kugombania pesa, kwa sababu pesa ni yao.
Okay.
Ni yao wao wawili, wanagombania nini? Na wanajua hiki ni cha kwetu, lakini wanaogombana ni wale ambao wanatamaniana na kila mtu anataka afikie malengo yake.
Okay.
Unaona? Tunaishi, lakini mimi nina malengo yangu na wewe una malengo yake. Wewe utakuja kunitoa malengo yangu kwa sababu tunaishi nyumba moja?
Hapana.
Hiyo ndo shida.
Sawa. Hivi kwa upande wako sasa kuna ndoa nyingi ambazo tunaona bafie na bagarso banaoana, lakini haichukui miaka mingi wanarudi. Kwako unahisi sasa inatokana na nini? Vijana wetu wengi hawahisturi kwenye ndoa na wanawake au wanaume.
Ndo hilo narudia tu pale pale kukwambia kutamaniana.
Ndio. Okay.
Ya, kwa sababu shida na kufeli kwenye kuko hapo kwa vijana wetu wako hapa. Mtu apendi mtu, anatamani kilicho kwangu mimi.
Okay.
Unaweza tamani kope zangu, unataka unikalishe ndani juu ya kope. Unaweza tamani shape, unataka uniweke ndani juu ulitamani tu shape yangu.
Okay.
Bengine milomo tu ya rouge baiser, foundation inanikamata musura, unataka uniweke ndani lakini haujanipenda.
Okay.
Na mimi naweza kukupendea ndevu tu. Ule kijana anafuga ndevu vizuri, ananyoa vizuri, naweza kuishi naye ndani, lakini sijapenda wewe. Na hizo huwa mnabariki, hata mapasteri wengine wanabariki ili ni ndoa. Haikukuwa ndoa, wale walitamaniana, ule alitamani, ule akatamani. Akatamani, ningeishi na ule mwenye yuko na madimples. Ningetamani ule mwenye yuko na macho ya kurembua. Lakini hawajafikia yale malengo yako pale. Kesho ile tamaa ikiisha, vitu vinacheza ya.
Ndio inaingia.
Kwa sababu macho kazi yake kutamani. Na ile tamaa ina muda wake. Ikiisha ndoa zinaisha. Wewe unaita ni ndoa, lakini wenzako walitamaniana.
Sawa, nashukuru kwa hilo maana nitamani kulielewa kiundani na umefafanua. Sasa kuna voice yako moja iliwahi kutrendi, nataka tuizungumzie kidogo. Ukasema kwamba kama Malema mamo Londa si mamo Kondaba, sijui nadhani unakumbuka vizuri ulivyoeleza. Ile kwa nini uliongea vitu kama ile? Maana hata mimi nishangaga mpaka nikasikia zile voice, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya ma challenge kwa TikTok wanarudia kile ambacho unasema. Ilikuwaga aje mpaka uongee vitu kama vile?
Hivyo ni vitu vyenye biko vinakuwa, kwa sababu ukiangalia vifo vya leo vya mingi kawaida sio vya kawaida vya mapenzi ya Mungu. Hapana. Vingi vinaletwa na watu, vingine watu wenyewe wanajitakia. Kuna mtu yuko nakufa yeye peke anajitakia nitakufa, anakufa. Kuna mwingine tu watu wabaya nao watamchukia na wanamuua. Sasa unakuta yule kijana kwa mfano alikufa yuko kijana, kama wale watu walimuua labda bamfuge kule kupori aende kuoa. Abaja balimuondoa yeye, lakini abajamuondoa ile tamaa munani mwili yake. Ni lazima kule porini kwenye alienda fugwa atakuwa na wadai tu. Ningepata mme, ningepata mke, ningepata mme, ningepata mke. Lazima wale watu wafanye tena kile kitu chake akitunze mpaka akitimizie. Unajua Mungu angekubaliana na Adamu afike kule bila kumalizia Adamu ile bezu yake alikuwa nayo. Unajua Mungu naye alikuwa anafuga Adamu mshamba yake. Unaona? Lakini Adamu japokuwa alifugwa mule mshamba, Mungu akumuondolea tamaa. Unaelewa pale? Alianza kudai. Mungu, kwa nini nyoka yeye mbona unampa haki yake? Kwa nini wanyama wote unawatimizia, mimi je? Na ndo vile kijana anapouawa, anaenda fugwa kule. Anauawa, lakini tamaa yake ule mtu anamuua amuondolee nayo, ni lazima nao wako wanawadai kule. Unaona? Ndio maana ukikuta kama ni kijana anakufa wa kiume, watakuja kamata kijana nani msichana naye huku, ile enda alikuwa anatimizia ule fie ule garso tamaa zake. Ya. Na hiyo vitu viko, na ndo niwaambia jamani, kuna letwa huko.
Kama uko na mtoto wa 13, 12, 15, oesha mapema kuliko kumuweka juu. Ukimkatalia huko kupori iko na mtu huko. Najua niliwaambia hivyo, lakini nabii hana heshima kwao. Nabii hana heshima kwao, lakini hilo ndo liko hapo. Niliwaambia kitu ambacho kiko kweli. Yeah.
Ya, na baada ya ile nani na maneno yake kuja kuwa kweli maneno yako, kwa sababu kama mwaka huu mwaka 2024 tunavyoenda kumaliza, lakini miezi ya nyuma hapo tulipoteza watu wengi sana, nadhani hata mimi ni shahidi. Hivi kwa upande wako vile vifo kabisa unahisi vinatokana na ukweli wa Mungu au kuna michezo kabisa ilipita katikati ya maana vijana tuliwapoteza wengi sana? Unahisi hilo linachangia pia hilo ambalo umelizungumzia?
Ya, mnachangia kwa sehemu mbili ambazo nimeongelea.
Ndiyo.
Kuna vijana wetu kabisa, kuna vifo kabisa ambavyo viko kwenye mikono ya watu. Na kuna vijana wetu kabisa vifo vyao vingine ni kujitakia wenyewe. Ya, hiyo ni kweli kabisa, sio siri. Unaona? Kwa sababu ukiona tangia pale niliongelea mpaka leo, uliona mrorongo, hakuna wazee walikufa. Ukiangalia vizuri ni vijana tu, msichana kijana, msichana kijana, mpaka tunajiuliza sisi ndo tulilipa Mungu nini mpaka sisi tubaki sisi wazee?
Vijana.
Mimi peke nilikuwa najiuliza mpaka hivi najiuliza, sisi wazee tulimlipaka Mungu nini mpaka sisi tubaki? Nao watoto walimkosea Mungu nini? Wao ndo wakufa. Yaani inaonyesha pale palikuwa mkono. Vijana hawezi kuondoka vile bure, no. Pana uzembe kupitia sehemu mbili, wenyewe na mkono wa binadamu.
Okay. Sasa mimi nashangaa sasa huku tuko naishi Marekani mamangu, tunaishi Marekani. Au mambo ya kusema labda malema sijui yatachungwa sijui yatafanyeje. Hivi kuna uwezekano vipi sasa watu wako huku Marekani vitu kama hivi vianze kuingia, sisi huyu atakufa afu anaenda kutunzwa kule afu analetafutia mwanamke. Huku hivi ataenda kufa, ataenda kulima wapi? Mbona kama ni vitu ambavyo havi make sense. Nataka kuelewa hapo.
Ukirudilia ile audio yangu vizuri, kwanza niliongelea sana kuhusu kambini, zaidi sana Nyarugusu ndo niliongelea sana, na ndo vitu vinakuwa.
Ndio. Oh, okay. Ndio.
Lakini bwana, uchawi hauna mpaka,
Okay.
na hata hapa Marekani kuna uchawi, na sio kwa watu weusi tu, na hata mzungu anajua uchawi, unaelewa?
Ndio.
Yeah. Lakini kitu kile nilitaka kuongea sana, niliongelea sana Nyarugusu kuliko hapa Marekani. Yeah, kwa sababu Nyarugusu ndo kwetu tuliona hizo nguvu kabisa zinapita kule, mpaka tunajiuliza watoto kinini walifanya huko? Yeah. Kwa sababu ukiangalia kabisa vijana wengi wa hapa kwetu Marekani kufa kwao wengi ni uzembe wao. Mimi nakwambia hilo. Wengi vijana ambao wanakufa hapa, wengi uzembe wao unachangia. Tukatae tusikatae, uzembe unachangia.
Kivipi? Mimi sijaelewa hapo.
Kwa sababu hapa Marekani kama utasikia kijana amejinyongea ndani, utasikia kijana alikufa kwa pombe, utasikia kijana alikufa kwa ajali. Ndio vifo vitatu ambao tuko navyo hapa.
Yeah.
Ukiangalia vizuri tu, kuna kijana alikufa, tulikuta anajinyongea ndani yeye peke.
Ndio.
Kuna kijana alikufa amefanya ajali ya gari huko. Kuna kijana alikufa sijui alikuwa analewa pombe yani utakuta tu yuko hivyo vitu tu. Huyu kijana alikufa alikuwa waje? Mwenzake na pombe, mwenzake na bangi, mwenzake na dawa za kulevya. Unaona? Wachache ndio utakuta ule alikuwa na matatizo ya kiafya, lakini wengi anakufa na uzima wake vile vile biko pale. Pale utasema kuna mkono wa mtu. Kama mtu anajitundika mwenyewe kule, kuna mkono wa mtu.
Hapana.
Si uzembe wake mwenyewe. Kwa nini ajitundike? Yaani yeye ndiko na matatizo yote mdunia. Si kuna watu wana mizigo ambayo inashinda ya kwake. Kwa nini angesolve moyo wake yeye ajitundike? Hili ni uzembe wake. Yeah. Kuna watu wanakufa kwa njia ya ajali. Kwa nini hakucontrol gari yako kuona nani? Kwa nini wengine wanakufa anajua analewa na anaendesha gari. Akipata shida, shida inatokea. Si uzembe wake? Yeah. Lakini ukikuta Nyarugusu hakuna uzembe sana kwa kusema eti kijana anaweza kufa tu hivi hivi. Wanaokufa hivyo Nyarugusu nao ni wale waendesha mapikipiki wale.
Wale nao wanakufa kwa uzembe wao. Kwa sababu wewe mtu unajua kwanza kijiji ni cha hapa. Unataka uweke moto wa speed kama unaenda wapi? Na hiyo nayo inasumbua. Lakini wale wengine wote bwana. Ni hivyo tu.
Sawa. Umekuwa mtu wa kuishi maisha ya yani kama vile inafika hatua unawasema sana Wabembe vibaya. Na wewe ni Mbembe. Sijui kama ni kusema vibaya kwa sababu wao mara nyingi kama vile wanakuwa wanakuchukulia wewe ni adui yao kwa sababu unakuwa unawachana mambo mengi. Kwa nini ulichagua kuishi hayo maisha ya kuwa unawasema Wabembe kama vile hauko upande wao? Kwa nini?
Sijua Mbembe mwenye anaweza sema kama namsema vibaya.
Okay.
Kwa sababu kila mtu ana uelewa wake na uwepo wake wa kupokea neno. Lakini najua niko mshauri mzuri tu wa Wabembe.
Okay.
Ya, na pale mtu anapoamua kusema, hawezi kataza mtu asiseme. Ama mtu hawezi sema neno kwa sababu likubaliwe tu. Ya, hapana. Lakini najua na washauri Wabembe, mimi ni mshauri mzuri wa Wabembe. Kwa ule mwenye anataka kushauriwa, kwa ule mwenye hataki.
Okay, natamani sasa kugusia hapo sana kwa kuhusu hizi ndoa zetu za vijana. Nadhani kokote nitaka tu tugusie kwa sababu nielewe, kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa sijaelewa. Mara nyingi vijana wetu tunaingia sana kwenye ndoa mapema sana na tunaenda kukutana na changamoto ambazo pengine zinakuwa zinatuelemea, mara nyingi tunaenda kukwama kule mbele. Mfano nikichukulia hao wanawake wetu ambao tunaenda kuwaoa, inafika hatua yani wanakuwa watu ambao wanapitia stress nyingi kutokana na vile ambavyo sisi wanaume wao pengine tunaishi nao mle ndani. Sasa kwenye swala nzima la kusema eti kijana anakuwa na wanawake wengine nje, unahisi ili swali linatokana kwa sababu vijana tunaoa mapema, hatujamaliza starehe za dunia, au tu ni ndio hivyo tuliumbwa sisi vijana wa Kikongomani? Wewe kama mzazi unahisi huwa hiyo kitu huwa inatokana na nini?
Amuoe mnatamaniana bwana. Ndio hizo nimekuambia tamaa, amuoe. Si unaona kuna kijana leo niseme fie. Anaweza tamani leo na yeye ingie mubunyumba, jua alijua mwenzake leo alifunga harusi. Unaona? Anaona gisi ule balimtolea mazawadi, anaona gisi ule gisi balicheza na mme wake kule kwenye ukumbi, kwenye soiree, balicheza vizuri, balimdamshi, balikuwa aje, na mimi mpaka mwaka huu na mimi nitafunga ile ndoa. Unaona? Yaani iko na tamani kenye mwenzake alifanya. Yaani iko na tamani kenye macho inampa matamanio. Lakini haiko mukile kitu. Sasa wewe huyo mtu utamweza? Huyo mtu nyewe mtawezana? Mwenye matamanio yake kwako. Labda wewe utampenda lakini yeye alikutamani. Mtawezana? Si vitu viwili tofauti?
Ndio.
Unakuta shida inatokea hapo. Juu kama alitamani kile kilipitika kule, na kesho atatamani kingine. Na kesho atatamani kingine. Na kesho atatamani tena, kwa nini nisikuwe single? Na ndio maana kwao kuamua kuacha haina shida. Kwa sababu aliingia na tamaa, alitamani, na tena anaweza tamani pia, kwa nini nikale hivi, kwa nini tena nisirudie niwe single? Kuna shida gani? Unaona? Ndio maana amuane, mnafanya tu matumainio, yani unatamani naye anatamani, mnakutana, mnakuwa hivyo. Ndio maana kubomola kwenu hakuna shida, hakulagi. Kutalaga kwa kitu kenye unatamani. Hauwezi kulaga. Utaamua kesho kiishe, kesho kiishe, kesho kikuwe hivi, kesho kikuwe hivi. Yani vizuri mkae chini muoe. Mimi nasemaka nyie wote muyaoe. Muoe amuyaoa. Ukioa mwenye unapenda na ukiolewa na mwenye unapenda, mwenye anakupenda, habiwezi kubomoka. Vinabomokaje?
Sasa hivi mbona kama ni kibarua kigumu sasa kujua mtu ambaye anampenda, kwa sababu wote wanakuwa na ile style moja katika kwenda kuchumbia au kutongoza. Hivi sasa mtu atajuaje kwamba huyu amekuja na mapenzi ya kweli? Mimi naamini kabisa hilo lina ugumu ndani yake, kwa sababu kila mtu anaendelea kuchumbiwa au kuchumbia, watu wanakuwa na ile style moja. Maana bado tutakuwa bado ni mihangaiko sana katika hii jamii yetu kupata watu sahihi.
Kwanza cha kwanza unamkabidhi Mungu maisha yako yote. Unaambia Mungu, nataka nifunge pingo la maisha yangu. Huyo ambaye naenda kukutana naye kimaisha yangu, Huyu kweli ni mke, ni mwanamke?
Okay.
Unauliza Mungu kwanza, naoa mke, naoa mwanamke? Kwa sababu ukiangalia wengi mko mnaoa wanawake, haujaoa mke. Na wanawake nao wengi wako wanaolewa na mabwana, hajakuwa mme. Unaona? Kwa sababu ukiwa na mme na ukiwa na mke, sijui kama hizo shida zote mnaweza kuzilia. Jamani, inakuwaje, inakuwa vile, inakuwa nini, habiwezi kuwa. Cha kwanza mkuwe mnaomba kwanza Mungu akupatie mke. Wewe nikuulize swali. Hivi yule mwanamke uko naye alishakwambia wewe ndo ni mme wangu? Alishakwambia uko mme wangu?
Naamini ya ashaniambia.
Na unaamini kweli ni mke wako?
Ya, kwa kimtazamo lazima niamini hivyo. Niseme.
Kwa mtazamo tena.
Sasa maana nikisema ndio labda una maana yako mengine ndio nitaka kuielewa sasa.
Ndo wapo mjifunze. Unaona kipindi hicho kilipita cha mbele yetu kidogo sisi. Yeah. Mtoto mwanaume alikuwa akitaka kuoa aisha kuwa tayari. Lakini nyinyi kutamani ndio iko na kuwa tayari.
Okay.
Kuliko ule utayari. Unaona? Kwa sababu ukioa bila utayari, ukioa juu na tamani ni shida. Kumbe tukue tunajiandaa kuwa utayari. Hivi sasa naenda kuoa. Hivi sasa naenda kuoa, naenda kuitwa mme. Lakini leo hivi kuna kijana bibi akimuita mme hawezi kuitika. Lakini akuite baby unaitika.
Yeah.
Unaelewa pale?
Yeah.
Akuite mtoto, baby najua ni mtoto eh?
Yeah.
Unakubali uitwe mtoto, weka dogo, utakubali. Lakini akuite mme, hautakubali. Sasa ni vitu vinatuchanganya sasa.
Yeah.
Sasa ukatale mme, ukubali kadogo, ukubali katoto. Vinatuchanganya kwa sababu vitu vingine mko mnasema mlugha yenye mjue kusema mlugha yetu. Babe ni kama mtoto.
Yeah.
Kwa nini unakubali uitwe mtoto, usiitwe mme? Sio mnadanganyana hiyo yote.
Ndio maajabu.
Yeah, ndio maana nakwambia aseme ndoa zenu ni zile za tamaa, mnatamaniana. Huyu anatamani, huyu anatamani, mnafanya kitu cha kukaa pamoja. Na ndio maana akilete shida kuachana tena. Akilete shida. Unaona? Kwa sababu ni tamaa ndio inamiliki pale. Hamuna ule utayari. Hamuna nao. Kwa sababu mungekuwa nao, hawezi kubali mke kama mke akuete babe. Babe. No, mimi siwezi ita bwanangu babe. Kisha mie naye aniite babe.
Yeah, baby.
No. Hata ukiangalia wenzetu wa zamani wa kina Ibrahim hawakuitana hivyo. Mke, mme. Ndio walikuwa wanaitana kabla wajaza. Mke, mme. Hakuna bebe. Yeah.
Sasa wasaidie sasa vijana ili sasa apate mke mwema, angalie vitu au mume mwema, angalie vitu gani ili kumjua huyu ni mtu sahihi na vitu vya kuangalia vya msingi.
Ajiweke kwanza utayari wa kuitwa kwanza bwana wa uchumba.
Okay.
Bwana kwanza yeye ajiweke kwanza utayari. Lakini kipindi hujajiweka utayari kuwa baba wa uchumba ni lazima ita nani tu, itakuwa hivyo tu. Yeah. Utayari ndo kitu cha muhimu. Kujiweka kwanza utayari. Na msichana naye hivyo. Kwanza kukubali kuwa utayari ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu mwanamke akijiweka utayari naenda kuolewa, hakuna kinaweza kumtikisha mnyumba yake. Hakuna hako. Sababu bwana anatongoza nje. Wapi kwenye utaona bwana atongozake nje? Wapi? Kuanzia enzi na enzi huko wanatongozaka tu. Lakini hawezi kukutingizisha wewe mwanamke ambaye uko tayari wa kusema naenda kuolewa. Hawezi kukutingiza hata hiki.
Kimoja.
Hata kimoja. Unaelewa? Lakini kwa sababu hatuko tayari, ukiona tu baby anasimama na baby mwingine, binaleta shida. Kwa sababu nyewe yule si ni bebe, wewe ni bebe. Hakuna mke wote. Ula kiitwa bebe binakubeba shida. Sasa unajiuliza nani bebe, nani mke wa nyumba, nani nani? Shida kwa sababu hana ule utayari. Lakini kama iko na utayari, niko mke wa mtu. Hata ite bebe kule, si unaishapewa jina la bebe. Lakini mimi niko na jina la uke.
Unaona kule akiwezi kunitingizisha, lakini kwa sababu wote mnajichukulia ule bebe, ule bebe. Akisema bebe kule shida. Hata akiandika tu pale bebe. Munaitaka nini mkiingereza ile ya asubuhi? Good morning babe. Anakasirika. Unasirikia nini we mke? Mke unasirikia bebe kweli? Vinaleta shida sana. Utayari ni kitu cha muhimu sana. Utajua mke ni nani na utajua mme ni nani. Na utajua huko nini ukiwa utayari. Lakini kwa sababu hamuna utayari ndo hilo linawa na wasukumbia tu.
Yani kuna pointi umegusa hapo, nasema hapo ndo nitakazia. Yani pale uliposema eti kwamba mara hii ndio shida kubwa sana mimi nahisi kwenye ndoa nyingi sana. Ukasema kwamba yani watu kutongoza, mwanaume wa mtu kutongoza, ile kitu ya kutongoza nje ni tangu maenzi na maenzi ya mababu. Hebu ifafanue. Yani hiyo kwa kweli unaamini kabisa kuna wanaume ambao hakuna wanaume ambao wanaishi bila kuwa na wanawake nje na wanaishi?
Mwanaume
Yani anaishi bila kutongoza pembeni.
Mwenye yuko na akili timamu?
Ndio.
Mwenye yuko na akili timamu? Siamini. Siamini. Kwa nini?
Ndio.
Twende kibiblia. Biblia inatuambia hivi. Ukishatamani tu moyoni umeshatongoza. Na mwanaume yeye matamaa zake ziko kwenye macho. Unafikiria mwanaume anaweza ona tu mwanamke apita sitamani?
Haiwezekani.
Sasa tongoza. Sasa utapata mwenye hata tongoza wapi? Labda kipofu. Labda mwanaume kipofu. Lakini mwanaume yoyote ambaye yuko na macho yake na tamaa yake iko kwenye macho, ni lazima anatongozaka tu. Na hilo alitatuma wewe ubomoe nyumba yako juu matamaa ya mwanaume. Hapana. Mwanaume hata uko naye yuko na drive hivi, lakini alishaona, alishafanya zamani.
Yeah.
Hakuna mwanaume mwenye atongozaki mdunia, hamuna. Kwa sababu tamaa yenu nyinyi iko kwenye macho, haiko kama yetu sisi. Sisi yetu labda iko kwa kushikwa, ndo mwanaume mwanamke anashishimuka anapata ile nani. Lakini nyie macho tu, hatuko nalia mwanamke. Kukikuja mwingine mwanamke akikuja pale, oh sorry papa, papa. Macho yako kishaona tu mara moja ulishafanya.
Yeah.
Unaona pale ya. Na ndio maana huwa tunasisitiza kama hakuna mwanaume mwenye atongozaki, hakuna, kwa sababu matamanio yenu iko kwenye macho. Yeah.
Sasa nikupe fursa ya kuongea sana hao wanawake ambao yaani mume wake kidogo tu hiyo ikitokea, yani anaanza kufunga na vya kwake vyote anaanza enda. Labda ungeongea nao kwa kuwasaidia sasa.
Afungie mme ule. Anafungia ule mwenye alitamani, ule mwenye anaishi naye, ule mwenye anatamani ule. Afungie mme. Mke hawezi kufungia bwana, mme wake, mme, hapana bwana.
Okay.
Mke hawezi kufungia mme kwa matamanio yake ya macho, kwa matamanio yake, kwa sababu anapenda baby kule, afunge mirago aende na yeye ni mke. Hawezi. Wale ambao walikaa, waliungana pamoja kwa tamaa zao, wale ndo wanafanya hivyo. Kidogo bwana akifanya hivi vinapanda, kidogo vinafanya hivi vinapanda. Hakukuwa mke, alikuja kwa kutamani, akapenda muishi pamoja. Yani kwake kubomola haina shida. Kwake hakuna shida kabisa. Lakini kama mke, kama Mungu alikupa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.